Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku zote tatu ambazo ameachilia neema yake ya ajabu, ameachilia vipawa mbalimbali katika kumjua yeye, lakini pia watu wengi ambao wamempokea Yesu katika hili eneo, ambalo ndicho kitu kikubwa na cha msingi sana ambacho kimetuleta kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa karama mbalimbali, wengine walioponywa, wengine waliopokea amani ya ajabu kutoka kwa Yesu, kwa sababu hivyo ni vitu vya upili katika kile ambacho Mungu ametuagiza tukifanye kwenye hili eneo. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa na nafasi ya kuja na kusikiliza habari hizi njema, ukitokea maeneo ya mbali kabisa, ukitokea sehemu mbalimbali, wengine wametokea huko Migunga, wengine wametokea huko Mazangili na sehemu zingine mbalimbali ambapo walisikia habari hizi wakasema ya kwamba tunahitaji kuja kusikiliza Yesu anazungumza nini. Tunathamini muda wako, tunathamini kila kitu ambacho umekitoa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Mungu alitamani ukipokee kwenye mazingira haya. Kipekee zaidi ni washukuru wachungaji ambao wamekuwa wakitusaidia kwenye makanisa yao, kuwahimiza waumini wao kushiriki katika neno hili la Mungu ambalo tunawaletea. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema sana, na kama alivyozungumza akasema ya kwamba watu ambao wanajitabisha katika neno wamestahili heshima maradufu. Tunaheshimu kazi yenu, Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mmekuwa mkiifanya.
Amen.
Kama nilivyozungumza nikasema leo ni siku yetu ya nne tunapokwenda kuzungumza maneno haya ya Mungu ambayo tulianza tangu siku ile ya Jumatano, tukianza na kichwa kilichokuwa kinazungumza ambacho ni kichwa cha mkutano, tukiweka msingi ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa tukaangalia mambo mengi ambayo yalituonyesha na kumfunua Yesu kama Bwana kwenye maisha yetu. Siku ya pili ikafuata, tukaangalia kwa habari ya anguko la mwanadamu na madhara ambayo yalifuata baada ya mwanadamu au Adamu wa kwanza kuasi pale bustanini. Tukaangalia matokeo yote ambayo yalitokea kwenye bustani ile ya Edeni, tukaangalia na namna ambavyo mauti ilitawala mpaka kufikia kwenye kizazi ambacho tunacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya jana tukawa tunaangalia kwa habari ya ubora wa kazi ya msalaba, kwa sababu mauti ililetwa na mtu mmoja, kadhalika na uhai uliletwa na mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa tukawa tunaangalia ubora wa kazi ya Yesu pale msalabani, tukazungumza kwa undani zaidi, tukasema ya kwamba kazi ya Yesu Kristo pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi na matokeo mazima au ghadhabu nzima ambayo dhambi ilileta kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa siku ya jana tukajikita kwa upana kuelezea kwa habari ya kazi ya Yesu, tukasema ya kwamba hakuna fidia yoyote ambayo inaweza ikatosheleza kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Ni fidia moja tu ya Yesu Kristo pale msalabani ndiyo ambayo inaweza ikatosheleza kwa habari ya maisha ya mwanadamu, kumwokoa kutoka kwenye dhambi zake.
Yes.
Tukaangalia kwa uzuri kwa Agano la Kale walikuwa wanatoa kondoo, damu za kondoo na mbuzi, lakini kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 anasema zile damu hazikutosha kumkamilisha mwanadamu. Ndio maana Yesu akaja ulimwenguni, ndio maana Yesu akafa ulimwenguni ili tu atukamilishe sisi ambaye alikuwa amekufa kwa ajili yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaangalia sehemu kubwa ya msingi sana ambayo kwa hiyo mwanadamu anaweza akaokolewa. Tukaangalia ya kwamba mwanadamu haokolewi kwa matendo ya sheria. Hakuna kitu mwanadamu anaweza kufanya kujiokoa. Tukasema ya kwamba wokovu tunaupata kwa neema katika Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuiamini tu kazi ya msalaba, kwa kuamini tu kile ambacho Yesu alikifanya msalabani, moja kwa moja mtu anapokea wokovu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wingi wa matendo ambayo unaweza ukayafanya kujikomboa mwenyewe. Ndio maana ilimhitaji Masihi aje ulimwenguni akafa kwa ajili yetu, ili akisha kufa tusaidie kutenda matendo mema ambayo Mungu hapo awali aliyaumba tuyatembee katika hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa matendo mema ni sekondari baada ya kumwamini Yesu. Sio kitu ambacho ni cha kwanza, ni kitu cha pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukazungumza tukasema hakuna jema kwa mtu ambaye hajamwamini Kristo.
Yes.
Kule mwanzo akasema kwamba wote wameoza, hakuna mwema hata mmoja duniani.
Ndio.
Kwa wote tulianguka katika hali ya dhambi. Kwa ukiwa kwenye dhambi hata ujitahidi aje, kama asili yako bado ni ya dhambi, nikimaanisha ya kwamba haujampokea Yesu, bado kile unachokifanya hakihesabiki kuwa chema mbele za Mungu, kwa sababu sio kile unachokifanya kinacho Atambulisha wema wako, bali asili yako ya ndani ndio inayodhihirisha wema wako mbele za Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Yesu aliwakemea sana Mafarisayo na makuhani, kwa sababu wao walikuwa wanatenda vyema kwa nje, lakini ndani yao ilikuwa ni ufisadi mtupu.
Ndio.
Akamwambia, ole wenu wenyi Mafarisayo, mnayapamba makaburi kwa nje, lakini ndani yenu ni maiti zilizokufa.
Yes.
Akimaanisha ya kwamba moyoni mwao kulikuwa hakuna uzima, moyoni mwao walikuwa wamekufa, roho zao zilikuwa ndani ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo tutamalizia pati ya mwisho kabisa, pati itakayotukamilishia mkutano mkubwa ambao tumekuwa nao, ambayo inazungumza kwa habari ya kwa nini unauhitaji wokovu, au kwa nini unamhitaji Yesu, au kwa lugha nyingine unaweza ukaweka ni yapi ni matokeo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Anzia tu mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Yes. Yes. Ndiyo.
Kwa maana imekuwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema imetupasa kutega sikio kusikia yale ambayo yamekwisha kusemwa, yale ambayo tumeyazungumza kwenye hili eneo. Imekupasa kusikiliza, au kwa lugha nyingine kuamini kile ambacho tunakizungumza. Akazungumza mstari wa 3 akasema, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa njia pekee ya mwanadamu kupona kutoka kwenye ghadhabu ya dhambi ni wokovu ambao Mungu aliutengeneza tangu awali, ambao unapatikana ndani ya Kristo Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakuna namna nyingine ya mwanadamu kupona kwenye ulimwengu isipokuwa ameamini kile ambacho Yesu alikifanya.
Yes.
Kwa wokovu ndio njia pekee ya mwanadamu kupona kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu, kupona kutoka kwenye ghadhabu yote ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wewe je, utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii, ambao mwanzo ulizungumzwa na Yesu yeye mwenyewe, ulizungumzwa na Yesu yeye mwenyewe, ukadhihirika kwa watu ambao walikuwa pamoja naye, ambao ni mitume wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na Mungu akitenda kazi kwa miujiza mingi, akiwaonyesha ya kwamba mimi sio wa ulimwengu huu, mimi sio wa maisha haya, mimi nimetoka kwa Baba, nimewaletea wokovu ambao nyie mnautupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hakuna njia ya mwanadamu kupona isipokuwa ameamini kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba peke yake ndio inayomsaidia mwanadamu kupona kutoka kwenye dhambi na ghadhabu zote za dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Yohana Mtakatifu 14:6.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6.
Ndiyo.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yes. Yesu anazungumza, anasema mimi mnayenitazama leo, anasema mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna anayekuja kwa Baba isipokuwa kwa mimi, sio kwa njia isipokuwa kwa mimi ambaye ni Yesu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu peke yake ndiye njia ambayo anaweza kutusaidia kufika kwa Baba. Hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mtu yoyote anaweza kukusaidia, wala hata kanisa liwezi kukusaidia, lakini Yesu mwenyewe aliyekufa pale msalabani ndiyo anayeweza kukusaidia kumuona Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes.
Yes.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Yes.
Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Ndiyo. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Chunguzeni ulimwenguni wote, angalieni kwa habari ya watu ambao walikuwa na fahamu kubwa sana ulimwenguni. Katika hao wote hamna mtu hata mmoja ambaye anaweza kumwokoa mwanadamu.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu Walilopewa wanadamu, litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hapana jina jingine chini ya mbingu Yes. Litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwalo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu peke yake, au kwa lugha nyingine, kazi ya Yesu pale msalabani ndiyo kazi peke yake ambayo inamsaidia mwanadamu kuirithi mbingu, inamsaidia mwanadamu kuona uzima wa milele, inamsaidia mwanadamu kuona maisha mapya katika Mungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yes. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulizungumzwa na Bwana mwenyewe, ukadhihirika kwetu, ukazungumzwa na mitume, na sisi tukawa ni wafuasi wake, tukakutangazia hizi habari.
Yes.
Wewe je, ulioko huko ndani utapataje kupona usipoujali wokovu ambao tunahubiri leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Naomba niende moja kwa moja kwenye matokeo au vitu ambavyo tunavipata kutoka kwenye wokovu. Kwa lugha nyingine ni package ambayo wokovu imeubeba ndani yako, kwamba unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu vingi vinaumbika ndani yako, ingawa huoni kwa namna ya kawaida, lakini hichi ndicho ninachokwambia ya kwamba kuna vitu vingi vinavyotokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Cha kwanza ambacho mtu anakipokea sio kwa kufuatana na mtiririko kwamba hichi ni cha kwanza, hichi ni cha pili. Vyote vinaweza vikaingia pamoja, lakini mimi nimevipanga ili kukufunulia kila kimoja kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kwanza Biblia inazungumza, inasema tunapata uzima wa milele ambao upo katika Kristo Yesu peke yake. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 mpaka 12.
Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 mpaka 12.
Yes. Ndiyo.
Biblia inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Ndiyo. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake, eh?
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na huu ndio ushuhuda
Na huu ndio ushuhuda, sikiliza. Na hii ndio habari tunayokuletea, eh?
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, eh?
na uzima huu umo katika mwanawe.
Na uzima huu umo katika mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza uzima wa milele, hatukutengi wewe mbali na Kristo.
Amen.
Hakuna uzima wa milele nje ya Kristo. Ni Kristo mwenyewe ambaye ndiyo uzima, ambaye akija ndani yako anaachilia uzima wa milele. Kwa watu wengine wanafikiria kwamba uzima wa milele ni maisha tu yatakayokuja baadaye.
Amen.
Uzima wa milele ni Kristo mwenyewe anapokuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa uzima wa milele sio kitu cha kwamba unapokea tu unapewa kwamba chukua uzima. Uzima wa milele ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana yoyo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yes.
Biblia inasema lile lililokuwako tangu mwanzo,
Ndiyo. Lile lililokuwepo tangu mwanzo kwa habari ya Kristo mwenyewe ambaye tulizungumza kule mwanzo tukasema yeye mwanzo alikuwa yu namna ya umungu. Kwa hiyo yeye aliyekuwepo tangu mwanzo, lile lililokuwa tangu mwanzo,
tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama, na kwa mikono yetu ikalipapasa,
tulilisikia, tukaliona kwa macho yetu, tukalitazama, na kwa mikono yetu ikalipapasa.
kwa habari ya neno la uzima.
Anasema kwa habari ya neno la uzima.
Na uzima huu huo ulidhihirika nasi tumeuona.
Yes. Anasema na uzima huu ulidhihirika nasi tumeuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Yesu alipofunuliwa, yeye ndiye alikuwa ni uzima halisi. Kwa hiyo anapozungumza hapa mtume wa Bwana anazungumza ya kwamba ule uzima ambao ulikuwepo tangu mwanzo ulidhihirika kwetu, ambaye ni Kristo mwenyewe, nasi tukamuona, nasi tukampapasa, mikono yetu ikapata kumshika.
Amen. Yes.
Anasema kwa habari ya neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa huwezi ukamtenganisha Kristo na uzima. Kristo mwenyewe ndiyo uzima. Kwa anapokuwa ndani yako, huo ndio uzima milele tunaozungumzia.
Yes. Amen. Amen.
Ndio maana tunasema ya kwamba uzima wa milele sio kitu utakachokikuta ukifa tu hapa duniani. The moment, ule ule wakati unapomwamini Kristo, uzima wa milele unaingia ndani yako. Ule ule wakati unapompokea Yesu, ndio wakati unapokea uzima wa milele, kwa sababu huwezi ukatenganisha uzima wa milele na Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa ukimpokea Yesu tayari unao uzima wa milele. Sio kwamba anaanza kuumba kitu kingine ndani yako.
Muda tu umempokea Yesu tayari unao uzima wa milele. Ndio maana Yohana sura ya kwanza ule mstari wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16 akazungumza akasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa the moment, muda ambao umemwamini Kristo ndio muda unaopokea uzima.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye hiyo hiyo Yohana wa kwanza sura ya 5 nenda mstari wa 13. Hapo hapo sura ya 5 mstari wa 13.
Sura ya 5 mstari wa 13.
Ndiyo.
Biblia inasema, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele.
Yes. Yes. Nimewaandikia ninyi mambo hayo. Hao watu walikuwa hawajui kwenye fahamu zao, kama vile ambavyo mtu ameokoka tu ajui ya kwamba ana uzima milele ndani yake, anafikiria ya kwamba labda uzima milele utatokea baadaye. Anawaandikia, anawaambia ya kwamba nimewaandikia haya yote, huu waraka ninaoagizia kwenu, ninataka kuonyesha ya kwamba mnao uzima wa milele ninyi ambao mnamwamini, mnaliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sio kitu tunachokisubiri. Ule muda ambao umemwamini Yesu ndio muda ambao unapokea uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 25.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 25.
Ndiyo.
Biblia inasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo.
Saa inakuja na saa ipo. Na siku ile tukazungumza tukasema, akisema saa ipo anamaanisha saa ni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Ndiyo. Na wale waisikiao watakuwa hai.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa uzima milele unaopokea ule muda tu unapomwamini Yesu. Kwa kama umemwamini Yesu jana, uzima wa milele umeshatengeka ndani yako. Kama ulimwamini Yesu mwaka uliopita, unatembea kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. 17:3 Yohana hiyo hiyo.
Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3. Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwa ajili ya kuokoa wanadamu.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda ambapo unamfahamu Yesu na kumpokea Yesu, huo huo muda wa uzima wa milele unaumbika ndani yako. Ni wewe sasa kutembea kwenye huo uzima, ni wewe sasa kufahamu hicho ambacho umekipokea. Ndio maana ukimwamini Yesu, kitu cha kwanza tunachokushauri ni kutembea katika neno la Mungu, kujijenga katika msingi wa Mungu, ili ufahamu yale ambayo umeyapokea ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Hicho kilikuwa ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili tumekiongea mara nyingi ni unapokea ondoleo la dhambi saa hiyo hiyo unapomwamini Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
Yes.
Biblia inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Yes. Amen.
Huyu.
Ishi hapo.
Amen.
Anasema siku ya pili Yohana alikuwa amekaa anasubiria, akamwona Yesu anakuja ili abatizwe na yeye. Alivyomtazama akasema, tazama mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa muda ambapo unamwamini Yesu, huo uzima au ile dhambi inaondoka kwako, kwa sababu Yesu anakuwa ameichukua pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7.
Yes.
Biblia inasema, katika yeye huyo
Katika yeye huyo Kristo, kwa damu yake pale msalabani, tunao ukombozi wetu ndani ya Kristo.
kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
Yaani masamaha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda ambao unamwamini Kristo, muda ambao unakubalia kwamba wewe Yesu pale msalabani ulichukua uovu wangu, ulichukua dhambi yangu, muda ule ule unapoamini, dhambi yako inaondolewa, dhambi yako inafutwa.
Amen.
Na Yesu anazungumza anasema, na uovu wao sitaukumbuka kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30.
Ndiyo.
Biblia inasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu,
Yes. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu.
ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Yes.
Mtu huyo Mungu amemtukuza
Mtu huyo Yesu Mungu amemtukuza,
kwa mkono wake wa kuume,
Mkono wake wa kuume kwenye mamlaka,
awe mkuu na Mwokozi,
Awe mkuu na Mwokozi,
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 103 mstari wa 3 mpaka 11.
Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote,
Yes. Akusamee maovu yako yote, ambaye ni Mungu,
akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Akuponya magonjwa yako yote. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana amejaa huruma na neema,
Bwana amejaa huruma na neema,
haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake kwa sababu tumemtenda dhambi,
Hakututenda sawasawa na hatia zetu,
Hakututenda sawa sawa na hatia zetu, kwa sababu tulitenda dhambi, tulistahili kufa, lakini hakututenda sawa sawa na hatia zetu, akatupa uzima milele,
wala hakututupilia kwa kadri ya maovu yetu.
Wala hakututupilia kwa kadiri ya maovu yetu.
Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi,
Maana kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kama mbingu zilivyo juu sana,
kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Ndiyo.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
ndivyo alivyoiweka dhambi zetu mbali nasi.
Ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, hivyo hivyo ndivyo ambavyo Mungu ameweka mbali maovu yetu. Sio kwamba hatukumtenda dhambi, amechagua kuto kuiangalia dhambi na kuiweka dhambi yetu kwa Kristo. Kwa hiyo tukishamwamini Kristo, anatutenga mbali na dhambi, haikumbuki tena dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye sio mwana kama mwanadamu ambaye akishasamea anakumbuka. Ndio maana akazungumza akasema, sitaukumbuka uovu wao kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu unaweza ukamkosea leo, kesho akakwambia nimekusamehe lakini sitasahau.